Guy alifungua hivi shati yote amejaa vidonda. Nisha lilitako nyonya hizo matiti.
Zikiwa na vidonda.
Guy. By the way, Mungu nilikuwa nimeondokea hii life lakini shetani ananijaribu tena, but Mungu sikubali. Yeah. Zimejaa vidonda ama sasa unatafuta kanipo kenye kana hiyo kidonda.
Kai.
Akwambia link vizuri. Sasa mimi nikumshikashika huku chini kwa makende ndio at least hata sasa nimsaulishe hiyo pande ya juu sasa ni kwenda chini sasa. But pia kwa hizo balls zake zimejaa pia madonda. Hey. Nilianza kutoka tu machozi tunatoka, niambia yuko ng'ombe nalia ndio utamu. Aki baby nasikia poa. Na mimi nilikuwa napendanga mostly thong. Mungu anipatanga ati nimevaa nguo ya juu na ficha. Na tu heels zangu nilikujanga nikajua mpaka sasa kutembea na heels. Nikakuwa sasa kamala ya kale kamala ya kashenzi. Mimi nilikuwa napata na umekalia customer. Nikishapita hivi niangalilishe haga yangu side moja. Ananifungia macho, anakufukuza.
Anakwambia wewe toka hapa.
Come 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 Maggie.
No, come baby come.
Mimi nasemanga Mungu ana mwili poa na si siri. Na God alinipenda, asante. Umeitisha maji eh. Ndio kafungua ile fridge. Mi pale nilionanga nyama. So zilikuwa most mingi zilikuwa maini. Nilimwambia unaniambia nikafungua hiyo fridge na unajua imejaza mamaini. Aliniambia hizo maini pia yako itakuwa hapo. Na akacheka huo chali eh.
Ati
Aliniambia hizo maini pia yako itakuwa hapo na akachekanga sana huo chali. Nikaanza kulia. Akakama akaniambianga usilie. Mimi naona tu ananitupanisha. Sasa hii round acha nifunguke, nilijikojoleanga imagine.
Wa.
Yeah, unaimagine unaenda kufungua fridge hivi. Mtu anakuambia ukachukue maji, anakuambia hizo ni maini na wewe yako ndio itakuwa hapo next. Ule jamani nilimlilianga once venye aliona tu nimekojoa, alijua once ukikojoa umetensi yako yote.
Ndio, okay. Ni Maggie.
Yeah.
Uko mzima?
Kabisa.
Sijui kaa ni mimi tu naona ama watu tu wanakuambianga unakuanga mrembo, unakuanga umeiva.
Aki nafurahianga mkiniambia hivyo juu yenyewe kuambia na mtu ni mrembo bado si wengi wanaambianga mtu, lakini nashukuru Mungu aliniumba poa by that.
Naye tuseme tu mamako naye alikuwa na genetiki ingine imebarikiwa.
Alitafuta ule buda mwenye anatoa mbegu.
Kwa sababu umebeba kila kitu. Wajaka wanasemanga si anda.
Ni kuzaliwa na mama mwenye alikuwa anajitambua, hakuangalia kitu yenye ati atatoa kifotokopi kibaya.
Babako naye basi alikuwa tik. Na unajua mimi nimesuka. The time ati nimepatana nawe Korogocho.
Hehe, maisha ilibadilika na ndio maana umenipata huku.
Juu mimi sikuidhania ati unajua nilikuwa tu nakuonea kwa TV.
Na unajua ukibonga watu wanaona ni kama tu pang'ang'a zako. Oh, Maggie ni kama haiko sawa. Maggie ni kama ako maduya, sijui maduya ni hizi madani nilikuwa natumia, ulio nilikujanga nikaziacha.
Hizi ma Cosmos, hizi mare matire.
Yeah, hizo matire, hizi mashash, majaba, but hizo zote nilishukuru God first of all. Niliambia Mungu asante, aliniondeleanga hizo vitu kabisa.
Sasa huku hivi ndio mtaa wako ama
Mi sahii niko huku.
umerudi huku?
Yeah. Life imenipusha hapa.
Kwa nini na niliacha ukiwa like uko poa?
Mi nilifika mahali kuna msee mwenye alikuwa amecome up, alikuwa ananilipia keja. Mi sijui kuliendaje, sijui ama ni mi hata like tangu nijibonge hapa na niseme ile story ya Nigeria between wamekuwa wakinisumbua sana. Imekaa yeah.
Sasa hapa hivi ni Dela Documentary na nakukaribisha sana katika Dela Documentary. Kuna watu wengi hapa hivi, maybe kuna wenye maybe wanafahamu sura yako na kuna wengi ambao hawakujui.
Asante. Kabisa. Kabisa.
Kwanza tukitaka kujua Maggie ni nani, tukitaka tu utupatie tu story yako ya maisha hadi at least wakujue, wajue Maggie ni nani na ni kwa nini hadi ulifikia ukafika hadi kwa mtandao.
Kwa majina mimi naitwa Margaret Ngigi Margaret Wanjiru Gigi.
Gige.
Yeah, ndiye Mgikuyu. Mimi ni mzaliwa ya hii mtaa yenye umenipata. Nimerisiwa hapa na mamangu na babangu.
Ulizaliwa hapa hivyo Korogocho?
Eh.
So mom na dad walikuwa tu wanastay pamoja. Nimegrow hapa, nimesomea hapa. Mamangu kitu ya kwanza alikuwa mwalimu wa shule, alikuwa anafundisha ka nursery fulani, alikuwa amechorwa hapo. So hapo ndio alikuwa anaturaisia, alikuwa anatuletea food hapo kwa hao na hiyo hustling yake. But by the time miaka inasonga, mam job ilikuja ikaisha. Hapa ghetto unajua maisha ni tricky sana na ni tricky.
Na
Na hii kitu inaniuma sana kurudi hapa juu bado nimerudisha watu wangu kwa life ingine tricky.
Maisha ya ghetto inakuanga ni hard to mouth, chenye tu unapata ndio tu na
Unamanga. So mi mwanzo pale mama alinipeleka chuo, kibahati mbaya alikuja akaretire.
Aliretire.
Yeah.
Kwenu wewe ni wangapi kwenu?
Mi ndio last born kwetu.
Oh, wewe ndio last born. Kwa sababu ningestuka ati mamako akaretire na bado unaonekana bado wewe ni Gen Z.
Yeah. Aliretire. Kwanza mi shida mi ndio nimekapitia, mi ndio niligongana na shida.
Sasa pale hivyo mama akaretire, life ilikuwaje hapo?
Blunder sana. Life ilikuwa noma. Design chakula kwa hao noma. Nilikuwa nimezoeanga kulala njaa, ile njaa. Kulala njaa, hakuna hata kitu ya kukula. Mamangu alikuja akapigwa na depression moja wazimu, akakuwa amepatikana na ugonjwa wa sukari na pressure zikamshika on the time on the Yeah.
Akapata diabetes.
Kwa sababu ya nini? Hata yeye pale kazi yake imeisha, kumanga pale bado amangi, hakuna chakula, na yeye ndio alikuwa anatuletea, ndio alikuwa babangu. Okay, tulikuwa na dad, lakini dad hakuwa responsible kwa nyumba. Hata babangu alikuwa walevi wachang'au.
Oh, alikuwa amehepea responsibility.
Babangu alikuwa amehepa, na most of time mamangu alikuwa anaenda kumuitisha doa, anapiga mamangu vita ingine mbaya sana. So mimi nikiwa mtoi nilikuwa naona tu movement zote hapo. Mam penye aliboekanga na babangu. Babangu kuna siku shule za huku walikuwa wamesponsor wangu na wazungu fulani. So wazungu walikuwa wanakujanga na mahindi na maharagwe. Hiyo ni ya kupea nini wazazi wa walimu wenye wanasomesha hiyo shule. Si mamangu alikuwa anapea hizo mahindi. Babangu, just imagine, anachukua zile mahindi na maharagwe anaenda anauza anakunywa. Hapo ndio ilipatikana babangu na mamangu waka break up. Juu ilifika mahali anachukua mpaka vitu za nyumba anaenda anauza anakunywa.
Ilikuwa tricky sana.
Kabisa. Maisha mi ikanisonga, maisha ikatugonga, ikatugonga kutugonga. So mi nilikuwa 14 years. Kwa hiyo Yeah.
Just 14.
Mi nili drop out class 8 na most of times sikuwa naenda shule juu ya nini, school fees, sijakula.
Ilikuwa so young.
Marafiki zangu naona wakienda chuo vizuri, mi siendi. Walikuwa nakunikuja hata home naambia mamia, mamangu nyamaza, juu sina nguvu. Umeamka kwa ile bedi na hata si bedi, mtatandikiwa chini kama mattress kanatosha na sijui inchi ngapi, na hizi manili zilikuwa za kitambo makoto, napo ndo tulikuwa tunalala mimi na mamangu. Okay, nilikuwa na mabro, but pia mabro walikujanga wakaingililia crime, so walikuwa wa violence each every time. Wao hata walikuwa wanapata na mazee pia hao wanamgeuka. Unajua sasa wametumia madre washikanishi ni mama yao.
Hadi wanagonga hadi mama yako.
Yeah, mamangu hapa ndio alipatia hiyo sukari na akapata hiyo depression. Ni mimi ni mtoi, niko 14 years, mimi ndio nipambane na kenye mamangu atakula. Hapa kwetu kuna mtaa iko pale mbele inaitwa Boma. Huko mimi ndio nilikuwa naendanga nachukua maplastic nauza napimisha, nikipata hata hiyo so, unajua so unga bado hiyo time si ati tuseme ati ulikuwa unapewa kwa duka, nilikuwa na manage hiyo, nakatanisha hiyo 100 naenda na buy mkate zingine zinaitanga onyona.
Onyona.
Yeah.
Onyona ni?
Onyona ni mkate zingine zinapima nguo huku mtaa za 10 10 na sukari ya 10. So hizo ndio nilikuwanga na buy naenda napikia madhe. Lakini wapi, pale boma lazima ungerauka kitu kama 5 ndio uangukie hizo maplanyo. Maisha ilinigonga sana. Most of time sikuwa naamka 5 juu lazima nikae rada ya mamangu pale. Ameshagonjeka, siwezi toka ati 5 niende nimwachanishe. Lazima ningekaa hapo kwa au nimuoshe, nimchange nguo juu ilifika mahali hata kwenda kwa choo akaanzanga kujiendea choo.
Wa.
Yeah,
Ilikuwa so critical.
Kabisa. So mi nilionanga maisha imekuwa ngumu. Mamangu akashikika ile serious. Ikafika mahali sitoki kwa hao. Ni mama amke na mashida zake za mguu juu alikujanga akafura pia mguu. Amke ang'ang'ane, apigie pigie jirani hodi.
Juu mimi mwenyewe nilikuwa nasikia aibu kwenda kuomba. Pale mtaa kitu ya kwanza ukiwa na shida, watu kwanza wanakuangalilianga hivi na watakusengenya, na ukipita ni story yako,
Ni kama si mtaa, ni kama place yoyote, ukikuwa tu na mashida basi lazima huwa anakuhepa.
hakuna mtu anakutakaga. So ilienda hivyo sana, ikafika ni pale mamangu anaenda anapiga pigia majirani hodi, aki nisaidieni na ya kukula, wanamtusi, anarudi. Mi nilikuwa naamka ngware sana. Hapo mtaa kuna mzee alikuwa amezoeanga, kuna mahali kulikuwa kunauzangwa mandazi. So hizo mandazi, do you know, hata kupata 10 bob ilikuwa riski sana. Cause mimi nilikuwa naonanga tu watu, nimekaa tu mbali tu, naona tu watu tu wakienda kubuy mandazi na admire sana. But kuna baba alikuwa anapitanga tu, amebeba mandazi mingi. Mi siku moja pangu mi ndo nilimchokozanga mambo, aki si unipe hata mbili. Aliniambiaje, twende kwangu kwa nyumba tukakulie juu mi ni mtoi, mi nilimfuatanga. Siku ya kwanza, day ya kwanza hivyo akapika, akanifungia kwa pepa, nikapelekea mother. Ndio nilikuwa nishamuonyeshanga vile kwetu tuko, ikakuwa ni kama kamtindo. So mimi nilikuwa narauka ngware sana.
Alikuwa like yeye ndiye sasa breadwinner wenu.
Ya sasa na sasa hiyo sijui ya mimi mentality yangu inanionyesha je, Mungu ameniletea malaika. So siku moja kibahati mbaya ndo nilimpigianga mlango, nikapata obvious ashapika breakfast. Akaniambia, "Maggie, karibu." Mimi nikaingianga. Yeye akaanza kunishikashika, akaanza kuniambia uko na tunyonyo tuzuri.
Ah,
Yeah, mi sielewi nyonyo ni nini. Bado mi ni young, 14 years, but by the way kuna ukiangalia hata mtu 14 years hajashoot bado matiti.
yeah.
But mi nilikuwa nishashootingi utu tudogo tudogo nikaa tungundo. Anatushikashika hivi, anamwambia wewe waacha, unajua mi nadhani ni jokes.
Unadhania tu ni mchezo.
Ya, anacheza tu na mimi yani. But huwa jamaa ilifikaga mahali akanirape.
Sorry.
Kunirape, akamaliza vituko zake zenye alinifanyanga. Akaniambia, "Maggie, sasa hii deal ni yangu mimi na wewe. Wewe kenye utafanya ukijaribu kwenda kuambia mamako ama au mabradha zako chizi, mi ndakuua." Maggie ni anyamaze. Nilienda tu hivyo na akanipatia mandazi mi mzuri sana na chai. Kwanza yeye alikuwa anapikaga strong tea.
Yaani alikutishia hivyo na wewe ukanyamaza na usiambie mtu yoyote.
Na nikanyamaza kabisa. But ball ni nini? Ball unaweza ficha?
Zi.
Mimi si the moment nikakuwa na moods zingine mbaya sana. Manzi hata sisikii njaa. Yaani mi niko tu. Napiga walai saa hata nikizaa mtu huyu atavaa nini? Mamangu ndo huyu hapa shalemewa, hata nikulemewa madhi alikuwa analemewa kabisa. Yaani nakuwa pia mkali kwa mamangu, akiniita ni ave mami usiniite. Mamangu akaniambia, "Maggie, of late umechange sana. Na nataka kukuuliza kitu. Maggie, uko na mimba." Niliulizanga mamangu, kwani uko na wazimu? Mimi mimba nitoe? Maggie, uko na mimba. By the day, nilitokanga home mimi mwenyewe na nikahepa nikaenda kwa na mabeshte wangu. Each and every day ball ina grow, hutaficha ball. So siku moja ndio niliambanga beshte yangu, wacha nienda nicheki mamangu, nimemiss sana. Mama uniona nimemtokeleza na mimba karibu ya miezi 7. Alichoka. Sasa nilimuongezea sasa ugonjwa sasa.
Hiyo ni depression direct.
Sasa ashapitwa na ile ya watoto, sasa hiyo nishakuja hapo na mimba.
Kidonda juu ya kidonda.
Akajiulizanga mimi mwenyewe nimelala njaa sana kwa hapa, hata sionangi jirani wa kuniuliza nilikula nini. Kwa hiyo kitu ilinihit sana kidogo kidogo, karibu hata ball yangu itoke juu nilijaribu kutoa mimba mimi pangu. Nilianza kushikana na madem nikiuliza nini naweza kunywa. Nilipeangwa dawa zilinilemeanga ile kabisa juu karibu ni dedi.
Kwani hizo dawa za kwanza zilikuwa gani?
Nilipeangwa dawa mbaya juu kale kausi tuliendanga kitu ya kwanza huo jamaa ya kwa chemistry.
Ulienda hadi kwa hosi?
Nikamwambia huo jamaa mimi niko hivi na hivi na hivi, akaniambia nimpatie dhao tatu. Dhao tatu mimi nimekula, mamangu amekula. Nilimwambia mimi yenyewe promise nitoe tu, nikiingia tu kuhustle, hata kama sijui kuhustle ni wapi ndaenda, ndakurupedo yako. Alinipea tu tembe fulani, nikameza na nikanyamaza. Mimba itoki, naendelea tu kufura mguu, naendelea tu kufura mguu. Ilifikaga mamangu sasa akaanzanga mpaka kupiga nduru watu wakuja waone mtoto wake. Hapo ndio jirani moja mi pangu anipele. Okay, mimi husemanga bado kwa na jirani si mbaya, although hata kama anaweza kulenga saidia ugonjwa wao walenganangi. Alinichukuanga akanikimbizanga hospitali. Boli ilikataa kutoka. Daktari akamwambia huyu sasa hata angededi.
Ningetoa hiyo ball hivi ingekufa, na hizo dawa kuna venye zilikuwa zinimalize polepole. So walinishughulikia haraka haraka.
Tena zika backfire, zikakupatia tu ma side effect.
Yeah. Yani kufura mguu na fura mguu, yani siwezi, unaona. Mimi nikavumilianga mpaka miezi yangu ya kuzaa nikazaa. Kuzaa na kula nini hakuna.
Ulizaa tu mtoto ako tu na afya poa.
Nilifanya OCS, but God, mtu huyu alikuwa smart, alikuwa kijana mpoa, hata mbigi mhealthy, hey.
Alikuwa tu healthy.
Si ndio mi mamangu ndio mwenyewe ang'ang'ane na hiyo ugonjwa wake, tukakujanga kwa hau. Sasa si anajifanya tu wazimu kwa barabara, nipe 10, anaenda anaokota mpaka soko iko hapa hivi Nyayo, mandizi, maova, ananiambia sasa utakula hii pudding ukule saa hii na ukule usiku ndio mtoto anyonye. Anze hiyo kitu ilinihitingi sana. Ifika mahali hata sasa mtoto wangu akijaribu kunyonya, hakuna hata maziwa inatoka.
Na huyu mzee mwenye sasa alikupachika mimba, after sasa kupata uko na ball, ulienda ukamnini, ukaenda ukamuuliza hivi na hivi maybe
Huyu jamaa vile alijuanga mimba yangu inaendelea tu kugrow, alitokanga hiyo mtaa na akaenda.
alihepa mtaa,
Yeah, hapo ndio mimi sikuwahi muona hata wa leo hii. Sijui ama ako ama alikufaga.
hujamuona tena.
Zi.
Life iliendeleaje?
Hey, life challenges zilinigonga mzee, ndio nimezaa. Mamangu ataenda saa ngapi na miguu bado pia zishaanza kufura kuokota mandizi na maovani letee. Masiku tu zinasonga, mi mtoto analia usiku, majirani wanigongea mlango. We Maggie, nyonyesha mtoto. Mi sikuwa naongea. Nachukua tu ile matiti na hata ina maziwa natolea mtoto wangu. Mi siku moja nilitokanga tu hivi na barabara. Nasema natamani tu hata nipatane na pikipiki ama gari nikanyange nikufe, lakini wapi? Sipati hata ya kunikanyaga. Kwanza mimi natembea straight kwa barabara, mtu wa nduthi anakuja kuniambia, "Madam, uko na kichwa mzuri wewe. Rudi hii side," ananiondokea na mimi nataka kabisa ni bonde. Mimi wasichana walikujanga kuona mtoi wangu vile niliborn juu walika mingi hawa hiyo mtatu wao wenyewe, na walikuwa wanasikianga tu, "Hey, Maggie siku hizi hata kukula," yani nile mabesti wako anakuja hapo natungua amebai soko hivyo ati mtoto wangu hata kitu ya kwanza hakuwa anajua, sikuwa najua Pampers ni nini. Nilikuwa nakata kiskati kia mamangu kimeraruka na mrap nayo. Wananichekelea, wananiambia hii ni maisha gani unakaanga?
Sasa hizo gold ulikuwa unatumia zikiwa kama napkins.
Yeah. Natarua hata karatasi. Guy, wallahi bilai. Karatasi natafuta karatasi hiyo, nikishafunga hiyo kitambaa, hiyo karatasi ndio navalisha mtoto juu, anamvalisha trouser. Mtoto wangu hata mtu alikuwa ananiambia hebu nimshike, akisikia tu nalia hiyo kikaratasi nitachekelewa the whole day. Wananiuliza nini unafunga mtoto? Sasa hiyo ni msimu hata ya baridi. Mimi sijui Pampers ni how much. Sina hata hiyo mbao. Walika mingi wakaniambia, "Maggie, unajua sisi tunaendanga kuhustle." Na 3 months.
Sasa mtoi akiwa how old? 3 months.
Yeah. Nikawaambia by the way God amewatuma. Na nimeishi nimetamani sana kujua mnaendanga kwa solu wapi, mnaweza nipeleka? Waliniambia hatuwezi kosa kukupeleka, yenyewe condition yenye tumekupata na hapa kwenyu tu, wewe tuende achia mamako mtoi. Mimi mobonga na mamangu akiwa tu hivyo na hiyo hali yake, "Mam, mimi nimepata job." Au niuliza, "Ngai, mtoto wangu mwana wakwa Ngai nĩakũrathima, ndaire ngĩrota na nĩhoete nginya mahoya maingĩ mũno. Ũronire wĩra kũ?" Ambaye mimi nimeona kazi kwa Tishi Chandaria ya kupack. Madhe alishangilia sana, akafurahi. Kaniambia mimi mtoto wako ndakuwa nabaki na yeye but mwachiange mazi. Unadhani nenda Chandaria?
Sasa tunataka kujua ni wapi huko ulipata hustle.
Hustle yenyewe nilipata za stripping clubs. Mara yangu ya kwanza kuigonga hivi kuikanyaga.
Ilikuwa wapi?
Ni tao tu kwa club fulani. So walika mingi hao ndio walinipeanga makeup, wakaniambia wewe unakuanga msupu sana.
Na ni kweli wako kudanganya, that's true.
Wewe ni mrembo. Ni nini kwanza kwa wanaume wengi sana watakuona. Wewe unakaanga hapa njaa unanyonya mtoto ina maziwa, matiti ina maziwa. Twende. Twende leo Maggie. Ukanyanga hiyo siku day first hour, I was very disappointed cause kumbe ya mabeshte wangu wanatumianga drugs this to me. So wakati pale walipelekanga kwa club, customer alikam akaenda kaambia manager, huyu demu ameboeka sana juu sina hiyo psych
Uko tu wewe tu.
na ni mimi machozi hata inanitoka hivi machozi, wanacheka wanachoma, huwa analia nini? Wana manager huko kama ananiambia shuka kwa hiyo pole mbio mbio, kakae huko changing room, ngojea mabeste wako.
Na akasomeanga hao mademu sana, akawaambia huyu dem siku nyingine asikanyange hapa. Anda tu anasimama statue tu kwa pool, hata hakuna movement. But Mungu ni nani? Siku dedi yani hopes.
Hiyo siku huku make anything.
Hata bopa ndio alinipeanga fare. Juu aliniambia tukupei do. Umeona penye pesa zetu zimetoka? Kesho ukuja ng'ang'ana ndio urudi na pesa yako mtaa mama. Walipatianga naongeanga hii kitu the reality. Walipatianga tu dere 30 bob ya kunifikisha hapa Kariobangi.
Kutoka tao.
Yeah. Mimi nilikaa nimeboeka tu asubuhi, mood sina. Pigia pigia mamangu mlango, mamangu fungua mlango. Mwana wako anewaingira yenye manogete sinuki drug, na ni kweli alijua ni kweli nimetoka wapi.
Wax.
Nikamwambia mama usinitishe do, juu tunalipana nini na mwisho wa mwezi. So mamangu alirelax. Nikamwambia mama naenda duka fulani, itisha tu mtoto maziwa. Mimi tu mwisho wa mwezi nikipewa hivi do, ndalipa deni ya hiyo duka. Manze nilianzanga kuingia ingia hivyo. Nikakaa imagine nikakuwa pro. Nikaanza kutumia sasa hizo zile vitu zenye wanatumia ndio nichangamshe macustomer. Sasa mimi nikakuwa wajinga hata kuwashinda. Ilikuwa inafika mahali tunapigania hata macustomer. Juu mimi nawanyang'anya mpaka wote.
Unawafagia wote.
Ai, nimeshafunga.
Ukakuwa
Mimi nasemanga Mungu anamlipua na si siri. Na God alinipenda, asanti Mungu. Bwana tu ndio Mungu anipe tu Bwana anado.
Bado unadai bwana.
Bwana ni Bwana Yesu.
Oh.
So nilifunga pale, so nilikuwa naingia pale kwa chuma nimekaza juu hizi booms na bra zingine pale hivyo zimekasirika. Na mimi nilikuwa napendanga mostly thong. Mungu anipatanga ati nimevaa nguo ya juu na ficha na tu heels zangu. Nilikujanga nikajua mpaka sasa kutembea na heels. Nikakuwa sasa kamala ya kale kamala ya kashenzi. Mimi nilikuwa napata, ai, mimi nilikuwa napata na umekalia customer.
Kandoma.
Nikishapita hivi niangalilishe haga yangu side moja. Ananifungia macho, anakufukuza.
Anakwambia wewe toka hapa.
Kam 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 maji.
No, come baby come.
Na hivyo ndio tunapigana asubuhi ya nini nimekuharibia mboka.
Eh, na hiyo ni noma, unapata mzee. Ako juu.
So mi nilikuwa na grudge pale na mademu wengi sana, walikuwa tu wananichukia bure. Sijui ama ni kupendeza, nilikuwa napendeza zaidi ama ni hii mwili yangu ama bado sijui, but nilikuwa nasema sasa wakati ni wangu. So nikienda pale asubuhi, mam alikuwa anafurahia sana juu nilikuwa kwanza napiga vitu kama mapikei asisikie harufu ya pombe. Nenda kama nimempatia pancha, mam, ah, leo kazi unasikia imebamba aje, tisho zenye leo nimeraa pale hivyo, nimesongeshwa hata chini. Anafurahi.
Unachapa kazi mbaya.
Ai, mamangu anafurahi. Anambia woi Ngai mũirĩtu wakwa Ngai akũrathime woi Ngai. Nĩndĩrona rĩu nginya tũkiuma mũkuru-inĩ wa thĩ. Namwambia yeye, mama hata mimi nataka kwanza nibebe mattress ile poa. But shetani is a liar. Ilifikaga hivyo ikaenda ikaenda enda hivyo tu, nikienda tu mtaani nikipata punch, mtoto pampers, maziwa, mam pika. Siku moja nilikujanga nimejisahau, niko mlevi, blackout.
Morning.
Yeah. Mamangu aliniangalia hivi. Wanjiru alikuwa ananiita Shiro, juu mimi ni Margaret Wanjiru. Uma kowera ukaha kununukia hata sasa nastaga karibu niangukie mtoto.
But sasa nguo umevalia tu fit ama?
Sina change, natoka hata huwezi enda na costume kwa nyumba aje.
Sisemi hizo costume ba like umevalia kama tu za kawaida.
Nimevaa poa kama venye nimetoka, akiona nimetoka, lakini unajua nilikuwa naenda na change huko macostume zangu.
Eh.
Au niambia hii ndio siku yako ya mwisho kwa hii nyumba, beba mtoto wako, peleka umalaya zako mbali, sikutaki hapa. Mamangu amejua mimi sikunywangi pombe. Mamangu anajua mimi si malaya, anajua mtoto wangu alipatanga kazi pale Chandaria Matishi.
Yeye anajua katoto kake ni innocent.
Alinifuruganga, manzi alinifuruganga. Mamangu amekuja kuongea naye after asha recover majuzi.
Mm.
Alinifukuza na mtoto wangu na akaniambia nisiache kuona huku, but mimi na feel ile guilty. Nilikuwa tu nikitoka majob zangu taona ita mtu pelekea mamangu idusi mwambie ni mimi. So unaona sasa mamangu ana kiroma kwa nyumba. So akipata pesa anafurahi, but mimi ndio nimepatiana apelekewe.
Mm.
Lakini mama akikwambia kitu mtu anafaa afikirie thrice. Kumbe alikuwa anaona danger mbele.
Mhm.
So mimi kwa ile tao bado harakati zangu za umalaya, jamaa alikujanga tu kwa hiyo club akakuwa ameniadmire for many days na niambi.
Mimi niko kwa pole tu natingiza tu matako zangu vizuri na hizi matiti. Sasa hiyo kwanza ni saa 6:00, sasa nishatoa kibura hadi. Niko sina anything.
Sasa hauna chochote.
Sasa kwanza mimi nilikuwa napiga show zingine pale crazy crazy. Mimi ndio nilikuwa mpigie wa madem. Kama kuna show ya yogurt nafanya.
Wewe ulikuwa queen.
Ai, mimi ndo nilikuwa queen. Juu unajua hizi stripping club wanataka madem mavitu wamebeba.
Kitu keki.
So huyo customer mwenye alinokingi hakuwa Mkenya, alikuwa Mnaija. Au ni point nikiwa kwa Paul. Anaongea tu kizungu yake. Mimi nayo nasidanganya nangi, nilimaliza class but nilikuwa Toronto. Sikuwa nashikanisha kitu juu ya shida. Juu hata mara mingi zenye nilikuwa naendanga siendi shule. Sijakula sapa, naenda mwalimu ndamsikiza.
Huwezi sikia hili
Ai, mimi mamangu alikuwa anajua naenda shule, nikifika pale mbele nishatoa uniform. Nairusha kwa bag na napiga round mpaka soko hivyo nikiangalianga mama ndizi ni kule. So huyo jamaa vile alikujanga pale kwa Paul, alinitipingi dhao. Wewe unajua maisha ya kitambo dhao ilikuwa doo mingi.
sana.
Si ndio? Ilikuwa natunga kadhaa, kamchele kadhaa, kasukari kadhaa hivyo.
Almost shopping ya wiki nzima.
Ah, wiki moja safi.
Safi, hadi umekula kanyama.
Yaani mmekula hapo kanyama kako kwa kuota kasafi. So yule jamaa alipeananga namba pale kwa counter, akaambia udem wa counter, udem akishuka kwa hii pole apewe hiyo namba. Ndio nilikuwa hiyo siku na yaani alibambika na ukrezi zangu juu sasa nishatoa nguo zote. Juu pale watu kaa kama machizi. Yaani wewe hata ukei ni zile bado vitu unatumia uko mlevi, lakini alibambikanga na uchizi yangu. Juu kwa hiyo club vile alikuwa anaingia hapo, siku hiyo na huyo jamaa ametoka na mtu na hakuwa anaongea na watu, ni ama customer wanakujanga na nyamaza, ukienda kumwambia ah, ah, no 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 I'm okay. So mimi nilisemanga siku mimi nachukia kudisappointiwa sana. Siku ikanyaga kwa hiyo customer, niko naonanga madem venye oh, niko naonanga madem venye walikuwa anafanywa.
Upendi madharau. Shona.
Akienda lap dance customer, no I'm okay. Kumbe ako idhaa yangu na sijui. Ai, nilishukanga madam account akaniambia Maggie, hapa kuna namba. Kwanza huo ni mneja. Kwanza huyu demu unichocha sana huo account. Uniambia jamaa na dola jamaa amenipatia bob mbili. Bob mbili ni dhao mbili ndio nikupe hii namba. Ukifika home enda umpigie. Eh, nilisikia amepea demu account za mbili na mimi. Sasa mimi kulala naye atanipatia ngiri mbao. Akili hapo ndio ai.
Kajua imeivana.
Kwani hata hiyo taonda ienda leo. Nishuke hapa na maulevi zangu asubuhi niende kwa nyumba, mchana niliamka nikampigia. Hai, tukaongea na yeye. Akaniambia mahali, akanitumia hadi Bolt. Akanikujianga tu hii mtaa yetu. Kwa sababu watu wanashindwa, huyu demu leo amekujiaje na kauba. Niko smart.
Umedunga ba.
Hey, wewe nilikuwa napendanga kuvaa wig, wacha sasa hivi venye maisha imenigonga hivi mpaka kushuka sijui nilishuka mwaka gani.
Na venye uko smart na natural hair. Na short hair.
Ni Mungu ananifunikanga, imagine maigo zingine za hii life.
Mimi hata nadhanianga ni venye tu umechoose hii stingo, yani itakuwa tu yako.
Ni mashini. Maisha sasa hii imenigonga mpaka sasa kushuka, sina hiyo pesa ya kushuka by the way. Ni unga ama au nimekwambia nimerudi Korogocho ni mchezo. So wa jamaa tulimitingi nilifikaga poa na hiyo Bolt yangu kwake. But mi kuingia kwa hao nilikuwa very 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 shocked. Nilipata wasee watano. Nilijiuliza kwa roho, guy, wamenitia wanaume wote walale na mimi. Kitu nilikujia ni hiyo. Kwa sababu niambie umeitwa date na mtu unapata majamaa. Nani majamaa walikuwa wamestunya? Yaani before tu.
Amejaja.
Yeah. Na wa handsome sana wa maboi. But nikaambia Mungu, guy, sasa mimi jamaa ameniita hapa, wanikulea wote hivi. Hiyo ndio akili iligonganga kwa, hiyo ndio kitu iligonganga kwa akili ya.
Ulidhani wanataka kuchapa korabo.
Nilijua hata wanataka kunipiga, wanataka kunifaka kombi, hiyo ni kunishibaka wote. Mimi kuingia kwa hawali nikaribishanga poa. Sisikii kizungu yake. Kumbe pale kwa jamaa 5 kuna PA wao mmoja. Na imagine ni Mkenya, nilishtukaga sana. Hakuwa anaongea, huyo jamaa vile anamwambia ananipeleka, akaambia ngo anipeleke kwa karum fulani. Kanifungia hapo. Wakanieka hapo sana, wakanieka hapo sana. Kauliza huyu jamaa, guy, wewe unaona unajua Kiswahili? Akaniambia ya mimi ni Mkenya. Unajua jamaa alinishtua kuniambia nini? Maggie wewe yuko okay.
Huko sawa.
Kwanza nikamwambia inasikia kunywa soda, si mnipe hata maji, yani nasikia kunywa kitu baridi. Juu nilikuwa mwili imejaa baridi. But mimi Vile unaniona hivi, mi sahii hata na survive juu ya God. Yote zile vitu zenye nimebounce ni mingi sana. Kukufa, kufanya nini, wewe unaenda kwa mtu, kumbe mtu anakupeleka kwa bibi yake juu ulevi, unapata bibi yake mnafurugana, akaenda kushika kisu hivi na hata yani nilikuwa mtu prayerful sana, nilikuwa naomba, ningeendanga umalaya lazima ningeombanga maombi yangu moja safi. Hiyo siku niko hiyo room niliombanga, niliomba mpaka nikaambia Mungu, mamangu anajua kia Mungu niko kwa soul, Jehova usikubali. Na hata kando na hiyo juu mamangu anajuanga tu, alishanifuzanga tu, okay, hata kama hiyo yote ni juu ya kuwa kichwa ngumu, nisamehe. Unajua jamaa aliniambiaje? Umeitisha maji eh, ndio kafungua ile fridge. Mi pale nilionanga nyama, so zilikuwa most mingi zilikuwa maini. Mi by the way, mi sipendi maini,
Kutoka hiyo siku ama?
Yani tu hivyo nimezaliwa hivyo, sikulangi maini zuu nikalia like something, yani sikulangi maini in short. Nilimwambia unaniambia nikafungua hiyo fridge na unajua imejaza mamaini. Aliniambia hizo maini pia yako itakuwa hapo, na akacheka huo chali hey.
Ati
Aliniambia hizo maini pia yako itakuwa hapo, na akachekanga sana huo chali. Nikaanza kulia, akakama kaniambianga usilie. Mimi naona tu ananitupanisha, usilie, unaitwa? Nikamwambia mimi naitwa Maggie. Kaniambia mimi ni PA wa Manaijo. Each and every month wanafanyanga sacrifice kwa hii nyumba, na wewe sasa leo umepatikana. Nilikosa words za kuongea, nilisikia kama ndashikwa na stroke, kitu yenye sikuwahi sema na sikuwahi hizo mimi nayo hii sasa hii round acha nifunguke, nilijikojoleanga imagine.
Wa.
Yeah, unaimagine unaenda kufungua fridge hivi, mtu anakuambia ukachukue maji, anakuambia hizo ni maini na wewe yako ndio itakuwa hapo next. Ule jamani nilimlilianga once venye aliona tu nimekojoa, alijua once ukikojoa umetensi yako yote.
Yote, eh.
Aliniambia guy umemess, but Maggie, acha tu nikwambie ukweli, na kuanga PA ama naijo na mimi sijaiokolea dem. Imagine wewe umenitouch. Nikamuuliza haki unitupanishi bro, wale usikubali walai ni madwe. Hebu ona kwanza hiyo time matiti sasa maziwa inamwagikaje kwa shati na nimevaa kwanza, ninakumbukanga nilikuwa nimevanga shati ya white na ka short. Unajua sasa naenda ku attract mbaba.
Eh.
Ndio mimi nipe do. Aliniambia kwani una mtu mdogo? Nikamwambia mtu wangu hadi ananyonya. Kai maziwa mpaka inatoka. Nikamwambia eh. Alikama akanivuta tena machozi. Akaniambia toa hiyo trouser. Akaenda na huko bedroom, yani ni kilelesho, ni kilelesho, pole sijakubali kusema kija smart ni kibungalow. Akaenda sasa, sijui kama hao mademu wenye walikuwa wanachinja, hiyo ndio nguo nilipewa juu ya uniletea tight. But mimi sikukia juu yangu nilimess nikavaanga. Akaniambia Maggie, God amenitouch. Na mimi kwanza every month tunachinjanga madem karibu 4. So juzi tulikuwa tumechinja watatu, leo wewe ndio wanne. But God imagine amekataa.
Sasa wewe ndio ulikuwa final.
Yeah. Every month. Nilimuuliza kitu tutatokaje hapa? Aliniambia mimi nakwama na wewe. Maggie, mimi nakataa na wewe. Hiyo kitu naongeanga hivi nasikia nimeishiwa na nguvu. Yaani hata sijui, but asanti Mungu. Narudisha nanga, murudishia God shukrani hadi saa hii. Mimi hata nikitembea hivi kwa barabara ndanga nikiomba Baba yetu uliye mbinguni hivyo. Mpaka ya niko happy.
Unaenda tu ukishukuru Mungu.
Ni imagine mimi ningekuwa kwa fridge ama mimi ningekuwa nishaoza. So aliniambia unakunywanga drink, nikamwambia eh. Akaniambia hawa watu lazima tuwa convince, but akijua unakunywanga drink atabambika sana, cause hao before wakumade kuna shindano wanakudunganga, lakini jua ni mlevi hao hata watakunyemelea vipoa sana. Nataka kuwapatia excuse moja, unakunywanga drink gani? Nikamwambianga Guinness. Akaniambia swear to God wewe uchinjwi leo. Mimi sikujui unijui, sijai save them, sijawahi save them kwa my life. Tumechinja mademu watatu, wewe sasa leo ni wanne, tufunge shughuli mwezi wengine bado tutangulie. Maggie leo uchinjwi. Nigeria akaingia, anaongea Kinigeria ndani, mimi hata sijui Kizungu, hata sisikii vile wanaongea.
But mimi na tense nasema huyu jamaa bado ananituliza ndio nini? Ni madwe kama aoni.
Ndio time ifike.
Yeah. Nigeria kuingia kona ni kama naka something like nilikuwa nalia juu. Machozi ilikuwa inanitoka kama maji, but yeye anachukua kitambaa ananipanguza. Akauliza huyo jamaa, kwani huyu demu anajua anything? Kwani ni nini? What is happening here? Nikasikia tu hiyo. What is happening here? Akamwambia juu vile huyo Nigeria alienda nilimuuliza ati alikuwa anasema ameniambia, ameuliza kama nimekuambia, nikamwambia hapana. So alikuwa anataka kujua mimi na wewe tumeongea sana na kwa hii room nini tunaongea mimi na wewe. Walikokiana hapo baadhi waliletana juu ile obviously mtu akikushautia si unajua hata kama anaongea kizungu yake. Alianza kushautia huo Mkenya. So Mnigeria akakam tena akamuuliza, akamwambia keep timing. Time masaa imesonga sana na by the way masaa yetu imeshafika. Akamwambia huyu demu amesema anakunywanga. Akamwambia which drink? Akamwambia Guinness. Akasema you serious? Akanipoint akaniambia wewe na kizungu sasa nilikuchoose. Mimi nenanga nikiokota cheapest girl like you. Sikatai wewe ni mrembo lakini you are very cheap. Akaambia jamaa aende peke yake aniletee, but alimwambiaje? You can go with her. Akamwambia hapana, nitarudi. Akamwambia bro, nimeishi nimekufanyia kazi, nimeishi nimekufanyia kazi, nimeishi nimekufanyia kazi, kwani hutu ndio peke yake ndakosa kurudi na yeye? Kaambia jamaa ndio nirudi nini, ndio ataacha ude ndio tujua narudi. Mimi nilikuwa na simu ya tulituli hiyo time. Aliambiaje huo msee, mwambie aache hiyo simu yake. Hakuwa anajua nina tulituli, achonga simu yangu akapiganisha kwa ukuta, akaniambia what is this, just get out and then na msikae 20 minutes. Nakwambia hapo ndio tulitokanga kwa gate, wakagoteana na wochi. Hey, uko poa, akapatia pie wake zao, akamwambia mbai nini Guinness za can ngapi? Nne. Na mrudi hapa, unajua ndarudi hapo. Jamali niangalianga hivi pia yeye akatoa machozi, akaniambia Maggie, just go home, nimekusave na pia mimi huku ndani sirudi. Chukua tu pikipiki yenye utaona hapa, iambie kusimamishie kwa mwisho ya kwenyu. Hivyo ndo nilifanyanga. Pikipiki mulipishwa karibu 700, mimi kuja home na 300.
Afadhali.
Kaambia God asanti. Mam, siku kwanza hiyo time best wangu hata sikuwaambia, mimi nikachukua ile 200 nikaambia tu nilikuwa natumanga kato ipelekea madhi. Siku zilisonga, miaka ilisonga, bado mi bado ndakupiga tu malaya yangu sana, ndapiga yes, sina job, naendelea, niliendelea sana,
Bado utaendelea. Bado
lakini mi nilikuwa naendelea sasa. Nilionanga hii stripping club nika change, nikonanga kwa kutega ndio kuzuri, nikazanga kutafuta do nafua mtaa, najiwekea hata kama ni 500, naenda kwa club naitisha Guinness moja. Sasa ni kukaa kwa kameza, sasa hiyo nimevaa skirt sex, so ningoje wa baba so nibebe. Basa bahati mbaya nilibeba ngona mmoja mbaya pia. Mimi nilikuwa na swara ya umalaya. Mamangu alikuwa amejuanga, mamangu alikuwa ameshinda akijua mimi si malaya. Hiyo kitu nika ilimwa. Yaani ni ule mama si hata ilimuhati, ni ule mama ni kama anaoneshangwa, alafu ame believe in prayers, alafu yeye ni mwombaji, so angewahi sema ati msichana wake anaweza kuwa poko.
Ilimuhurt. Ilimstua.
So mimi malaya nikienda, kila kitu ilikuwa ina bounce. So the day nilitokanga na jamaa huko, nimejibaia pombe, alikama akaona pombe, nimejibaia moja, akatuma waiter, nikaletewa ingine. Kuletewa ingine ni mimi kunywa, akakuja akakaribia meza duno pale kwa malaya nataka kuchotwa sasa, niende kwa mtu anipe do, but mimi sikuwa naendanga na mtu kwake. Huyo ndio mwanaume mwenye aliniconvincingi, tukaendanga naye kwa nyumba. Kwenda kwa nyumba akaniambianga nimeika mclub fulani nikakuonanga, lakini hiyo day juu nilikuwa na dem fulani, mimi sikukucho wewe ni stripper. Nikamwambia venye ananiambia niko na mtu ananijua saa
Nikaa nakufahamu.
yeah, by the way ni kweli ananiambia exactly club, ananiambia venye nilikuwa nimevaa hivyo. Akaniambia yeye anapenda madem stripper, but dem yake alikuwa amekaa kapass, but hakuniambia alipass nini ni nini. Manze sasa mimi unibuyia drinks hapo ndo tulitokanga na yeye tukaenda, alikuwa na dinga kali sana hapo nje. So mimi nilijua nimegwira kama tu kawaida. Nikaingia na sasa niko na confidence, mimi ndo namfungulia mlango. Sasa tumelewa.
Jamaa mi kwenda kwake ilikuwa ma morning kitu masaa 10 10. Mi kitu ya kwanza sikuwa nalala kwa customer. Nilikuwanga on ever. Nilikuwa najua kama ni kwenda kwa customer kwa nyumba, tumalize shughuli, mi hata kama ni 5 nijipata niko wapi? Kwa stage. Lakini sasa wale aliniambia, "Magi, mimi kuanga nimekunoki, nimekupata CP club fulani mara mingi sana, but ni venye demu mwenye, yani wewe manza alikuwa anakujanga naye alikuwa ananiambiaje, anakaa exactly kama mimi. Na anapenda mademu wa short hair na wanono hivi. So alikuwa akikamuka anabambika tu, anaonekana kuna demu ya, but huyo demu yake alikuwa amepass. So alinichotanga juu ya kuniambiaje na kufananishanga na manzi yangu. So pale tu tukifanya tu malaya zetu pale kudaradarana, akaniambia mimi unyonyi wa chest ndio nyonji.
Ati hu?
Yeye unyonyi wa chest ndio anyonji sasa. Mi nikahaba nikajua, hey, wacha hiyo kahaba yangu nifanyishe kazi, nisimbondee tena nisiende bila
Umpatie the best.
Kumnyonya sasa, kumnyonya sasa, kumnyonya kifua, kumnyonya kifua. Jamaa sasa mi ni mlevi kama ghasia. But niko ni ule ulevi yenye unajua uko poa. Yaani huyu jamaa hata kajaribu kufanya ujinga yote mtapambana. Nilikuanga hiyo time yani nilikuanga najitambuanga. Ushaonanga wewe ni dem lakini umekuwa kama huru yani. Maisha vile imekugonga wewe huoni big deal. Hadi mwanaume kushikana naye ni hiyo time ungepigana naye mangu.
Unamuingia hapo hapo.
Ai, vizuri sana. Hata kugonga yes, lakini pia atasema yenyewe huyu dem si mrahisi. Unajua huyu dem kumkalesi hivi, kumkalesi hivi, nilisukenga nimeshika kipimpo kimoja kilikuwa hapa chini ya chest yake. Kumbe shati nikifungua hivi palikuwa pamebaki na kadamu fulani. Sasa mimi wacha pombe nione ni kama nimelewa. Guy alifungua hivi shati yote amejaa vidonda. Nishalilika. Fuck, akaniambia fuck matako. Nyonya hizo matiti.
Zikiwa na vidonda.
Oh, guy. By the way, Mungu, nilikuwa nimeondokea hii life lakini shetani ananijaribu tena, but Mungu sikubali. Yeah. Zimejaa vidonda ama sasa unatafuta kanipo kenye kana hiyo kidonda.
Kai.
Akwambia link vizuri. Sasa mimi ni kumshikashika huku chini kwa makende ndio at least hata sasa nimsaulishe hiyo pande ya juu sasa ni kwenda chini sasa. But pia kwa hizo balls zake zimejaa pia madonda. Hey. Nilianza kutoka tu machozi tunatoka, niambia yukre ng'ombe nalia ndio utamu. Aki babe nasikia poa na nikulia nalia. Unajua ni kilevi.
Sasa unamuonyesha fetish yako ni kulia.
Aki babe na mimi nikisikia poa mi ulia. Ananiambia wow, that's I love you. But huyo jamani nilimuonyeshangaje? God alinipea tu ujanja moja crazy. Mwambie sasa tei sasa. Kama nishanga mimi nataka kimakali. Ndio saa tukulane kama ghasia hapa. Asha mbao au niambiaje? Au piga simu. Anapigia huo wochi. Hebu leta mzinga moja hapa haraka na uharakishe. Sasa unajua mwanaume akimbao ni kaa kiumbwa. Anaweza sema anything.
Nenda crazy.
Guy, niletea ngo mzinga na mimi nikaja sasa hapa. Mungu nipatie tu ujanja. Mimi kwa mala zangu nilikuwa naomba. Yaani natoa tu machozi, lile machozi ya kusema guy, yu huku niko ujukile mwathani. Nini kakujanga, kumbe kwa friji yake alikuwa anamekanga tu Guinness twa can, but mimi nilijua huyu jamaa juu vile tuliingia alitoka Guinness yake akaanza kutoa lock nako. Mimi nilimuonyeshaje na wewe nakwambia ubai mzinga. Ai, sasa nikamwambia babe, lazima nikula densie sasa. Ameshanyonji. Acha shamwaga, anashaanza kumwaga tule tumaji. Nakwambia nilipianga huyo jamaa lap dance hivi akamwaga ile kumwaga saa miruka anarusha mavitu zake na huko. Mimi dakika 10 nilisikia mtu ameanza kung'orota.
Ni kama ushampatia nini massage.
Sasa nimeshamfanyia everything, nimemroposea.
Hii ilikuwa therapy.
Yeah, akaanza woi, mimi sasa nikutafuta nguo zangu kwenye nimeweka. Kwanza nakumbuka hiyo time nilivanga kitishati kyake, hata sikujuanga ni kiake. Nikavaa mbio mbio na nikavanga trouser yangu na maviatu hivi hivi. Venye tu nilikuwa ni kutoka na niende home. Hapo ndo niliendanga kwenye hao mabeshte tulikuwa tunakaa nao, niliwapigianga story. Waliniambia sasa umalaya imekukataa. Sasa wewe raundi ya mwisho utakufa. Na bado nilistuka. Nimepachukisha Nigeria, ndo huu mwingine ni wa Ukedi. Na kwanza unajua yeye jamaa before sijamalizia story, after tulikuwa tunakula na pale, aliniambia Magi, unajua manzi yangu wa kwanza alikufa ngajua nini? Ndio hizi dawa. Alichukuanga kile kichupa cha madawa akaanza kutingisha hivi.
So jamaa ndo maana nilijuanga na wewe tunakunywa hii makali na kufanyisha ujinga juu nilikuwa namwekeanga Guinness nachanganisha na makali na ficha kimakali kyangu. Mimi mwenyewe ndo nilikuwa namkujishianga. Sasa alimwaga kama amebleki ndio nikapata chance. Umalai nilipiga kisogo mzee. He, nikasema nganye umalai itaniua. Juu hata nilikuwa naendanga hivi kwa road napatana na mtu ananichota, ananidanganya wifi yuko. Ukienda na huyu mtu kwa unapata bibi. Hebu niambie.
Ushaikuwa in that situation?
Ai, si mara moja.
Hebu tupatie yenye ilikuwa maybe so funny ama dangerous.
Guy ya dangerous nimeshaienda Kayole. Mbaba tu amenibeba na gari yake. Ni ukweli huo mbabas bibi yake alikuwa wife mpaka wakaongeanga naye WhatsApp nikiwa hapo na voice call. Na akamwambia ni ukweli yako wapi? Ameenda kuangalia madha yake, madha huo dem. But do you know mimi mbaba tumesiririka naye, yani tumebambika naye the whole night. Sasa yeye mimi nilimwambia, aliniambia je, mam babe. Ai, hizo doba la tulipe lojo si nikuongezee. Eh, mimi niko enyewe ni pesa. Mimi nikamuuliza wife ako ucha. We tulipatana na wife. Mlango ngongo ngongo ngongo. Kimbaba kiangalia kwa dirisha bibi. Ananiambia jificha chini. Mimi natoshea chini. Jificha chini. Sasa vizuri nyumba yao ilikuwa nini? Two bedroom. Anipelekeanga kwa two bedroom ya watoto wao. Akanirushanga chini ya kitanda. Sasa akaambia bibi aje nipikie baby.
Oh, mlipatana bibi ako ama bibi ni kukuja alikuja?
Ende buy chakula. Bibi ni kukuja, alikuwa anakuja, si mlango ilibishabishwa. Kumbe bibi amedanganya na akaocha na ni kama alikuwa shatoka ushago. But ni kama hiyo plot huo madam kulikuwanga tu na mtiaji. But hakutuonanga vizuri.
Poa.
Juu naona baba mimi alikuwa ananiambia hebu acha niangalie ni hawa baba ni kama malaya, ni kama ana bibi na ni malaya. So alikuwa ananiambia hebu niangalie ama kuna mtu area tukaingianga ndio hakukuwa na mtu we. Juu kungekuwa na mtu area bibi angekuwa na confidence ya hii nyumba ina mtu. So alifanyanga kudanganyilia bibi yake. Endea chakula kuja upike nini lunch. Kwanza akamtumanga nyama.
Kwani ilikuwa during the day? Ilikuwa
Si ni day mchana. Mimi kwa naendanga mashotadi za mchana. Sasa nimekaa hivi kwa keja sina kitu ya kukula naoga naenda tao. Kayole hapa Kayole. Nakwambia mbaba alikujanga mbio maki. Maki ameenda. Ushaitoka na sasa hiyo nikitoka roho kwa kuanguka juu gai nikagongana naye kwa mlango. Niliendanga bila stairs, slippers, stairs chini mbio kama wazimu. Niliendanga nikajificha kwa kibanda ilikuwa hapo bado next. Kibanda ndo mama mwingine akasema nini msee kama mimi nimepotea njia, akaniambia enda hivi kuteremka hivi kuangalia nyuma kibibi juu nilikuwa nimeonea kwa dirisha ndo huyo. Nilienda kupanda gari bwana yake akanipigia simu. Kai uko wapi? Nikamwambia niko kwa gari. Thank God, huyu ni mbaya huyu angetuchoma na maji moto. So nimerisk vitu mob sana.
Ha.
Yeah.
Na kutoka hiyo siku bado tu uliendaga kwingine ama hapo hivyo ulisema zi imetosha imetosha?
Inatosha, inatosha nini? Kwani nilikuwa nimejenga nyumba ndio itoshe na hizo umalaya zote ni kubahatisha tu. Mimi sasa niliingilianga crime.
Aja.
Yeah, niliona mimi umalaya sasa sitakufa. Heri hata niingilie crime niuliango kwa barabara nikijuanga haki ya Mungu hii ni mchana na naiba mchana ndio tulishikananga mademu watatu.
Sasa mkazia boka gani?
Sasa tulikuwa tunakaanga kwa pavement. Tuko jaba. Ni kugojea mse mwenye tuna anakuja juu unaona ghetto yetu kwanza huku tukikuja na dinga yako safi tunakuitanga mdhamini tunajonga una do kama fuck.
Investor.
Yeah. So si tulianzanga tukaformingi group ya mimi, Magi, Melissa na Mary. Mary rest in peace, juu Mary alikujanga kadedi.
Sorry, may her soul continue resting in peace.
Alikufanga tu ya hizi tu raundi. Yeye alipatikana kwanza amerushiwa kikaratasi, amefungwa na karatasi na amenyongwa. So I think alikuwa mawera akakosana na customer, huo ndio alimmadanga. But believe me tulikuwa tuna dunganga tunadunga hivi kwa pavement, jamaa anakaa ataka kwenda fulani na fulani. Wa mwisho mwenye ndio sasa mimi niache crime, tulidunganga jamaa mbaya. Jamaa alikujanga na dinga smart sana. Hapa chini kwetu kuna kuanga na mahali kunaitangwa Mahinga. Unajua huo jamaa alikusimamishanga gari akasema huyu dem ni msupusu, nionyeshe njia. Ambia tuende. Ai, jeshi yangu iko nyuma ni kuwafungia macho. Mi watu mimi ndio walikuwa naulizanga njia wengi sana. Na sisi tulikuwa tunajonga kutupa watu wrong way. Juu kwetu coach lazima kuna mahali kuna itangwa Mahinga. So ni uruke hiyo mto ndio uende hivyo. So huyo jamaa nilimpeanga wrong direction, kaambia nifuate. Kumfuata hivi Melissa na Mary wako nyuma.
Melissa ndo alikuwa mbigi wetu, alipiga nguo jamaa nyongolo moja safi. Alika Melissa kaambia toa simu nini unajua unalalisha hivyo, toa wale tu likimbianga tukamwacha na tushavuka saidia mto. Ni simu amevaa kiatu kama hiyo umevaa, hata ruka mto saa ngapi? Sinyasema hiyo simu haidhuru. Lakini sasa simu haidhuru wapi? Aliendanga katrack ile simu. Si tunajua Melissa wangu sasa ameenda kupiga mboka hapa Kiamaiko na simu alete doji pale, wale tulipata majungu kadhaa tukagawananga. Hey. Melissa akiwa hivi kwa pikipiki na ile simu alisikia tu ameshikwa hapa nyuma, simamisha pikipiki, mwenye pikipiki. Kumbe ni kama masaidi. Ile simu aje ilikuwa na track. So demba zile alienda Lang'ata na kitu mwisho na nikisema tangu Melissa ende Lang'ata sasa ni 5 years naenda na alikuwa amefungwa 9 years, so bado 4 years.
Wa.
But hiyo majukumu yote alishikangwa, bro yake alikuwa tupeane, but dema kamwambianga ambia Maggie, mimi mtoto wangu angaliange watoi wangu. So mimi nilikuwa na nikipata tu do naendanga hivyo. Juu watoi walichukua nango na madha yake hapa Naivasha.
Sasa yako nini? Yako Lang'ata.
Eh, ako Lang'ata. Yeah.
Amebakisha 5 4 years.
4 years, yeah.
Sasa alihukumiwa na robbery and violence ama
Alihukumiangwa na ya ni robbery with violence. Yeah.
violence, hiyo ndio inaweza mgonga 9 years.
Yeah.
Kutoka sasa bado uli continue na ile hustle ama hapo hivyo uliquit?
Sasa kutoka hapo nilicontinue tu juu mi hujigonga hivi station ingine ya msee fulani, God akakama kanitoanga hii ghetto. Lakini do you know hawa Nigeria nimekuwa na spiritual nikiota ndoto mbaya mbaya of late. Yaani mi kaa nimelala, mi imagine mujimwagia na napiga nduru sana, nimeaffected watu wangu by that.
Ati wo?
Nalala hivi msee anakaa na dozi na mimi, but mimi nikishtuka hayuko, sina mtu nenyewe, nimewet, nimejimwagia, yani ukiangalia kwa kitanda shit zote nimefanya, but niko peke yangu. But watu hiyo ulala bedroom yao, watu hiyo walika mingi wakasikianga before nitoke huko tena juu ya kulemewa bado kulipa. Hiyo ikakuanga ni kama na affect watu wangu brain.
Wa. Wa Nigeria wanakuja on your dream, unaona kabisa hawa ndio kabisa ni Manigeria wanakufanyia sarakasi.
Naona ndo hawa ni ma Nigeria. Sai sina amani mimi, sai silalangi. Wanikamia after dream ishaanza, si nikulala, nimelala kitu masaa 6, wanakaa wamenirushia shida mingi sana. Nilikuwa na job mi watu, kuna station niliendanga na wasee wakaka, sisemangi uongo, walikama up through kidogo, lakini viatu zilikuja zikienda siku ya maandamano huku Kariobangi. Sai nyumba ndo mimi ya maboi walikuja wakaichukua, nikiona hivi mahali nilikuwa nimesimama, singiongea juu kitu ya kwanza ningeongea wangenigeuzia.
Walifuja shop yako?
So mi nilikuwa tu natoa machozi zangu wakibeba viatu zangu.
Yani walifunga shop ukiona.
Walifuruga shop na nilikuwa nimetoka soko masaa ya jioni.
Wow.
Hu regret sana, nasemanga better ningejua ningeenda na mzigo yangu na gunia yangu kwa nyumba, but shetani ni liar, sikuwa najua. So hiyo job ndio nalikuwa nalipa nyumba, hiyo job ndio ilikuwa bado inanisaidia pale kukula, kufanya duties zangu, pia hiyo nyumba yeah.
Like ilikuwa like everything.
So mi ilifika mahali nyumba bado nikaanza kulemewa lemewa, nikaambia mwenyewe kwanza mi nikalia nini deposit, but alikuwa amekataa. So mi ni vile nilimuongelesha juu ni kweli kazi imeshaenda hivyo. Mwambia mi sasa hapa nikikaa ni kama tu utachota hizi vitu niko nazo juu mi sina kazi. Kazi yangu ne alinisikiza. Kunisikiza mi ndio nilijikuta tena sasa tena niko coach.
Oh, hiyo ndio ilifanya ukakuja coach.
Yeah.
Kwa sababu mimi nimestuka sana kwa kupata uko coach.
Watu wengi wanastuka sana, hata ukiniangalia sina nini poa.
Hata nimestuka mimi mwenyewe kwa kuona coach, yani nilikuwa naona it's like a joke.
Si jokes, watu wengi waamini, watu waamini, but ni safa, ni life.
Na shop ilikuwa inafanya aje?
Shop yangu mi nilikuwa nimeshikisha hiyo shop sana, nilikuwa na customer wengi sana, ilikuwa ishapik kabisa.
Ilikuwa ishapika.
Juu hata nilikuwa nakaa kwa nyumba hivi napigiwa simu, "Maggie, fungua, nataka kiatu." Nilikuwa nishaanza hata kusupply ya watu viatu.
Wow.
Sasa mi kenye inaniumiza roho, sitaki kuachilia hiyo shop,
Oh, bado umeishika.
nimeishika juu hapo ndio sasa do ilikuwa inatoka. Mimi kenye sina sasa ni stock sina. Mtu mwenye tu anaweza tu ni support, anisupport tu na biz. Mi Korogocho sitatoka saa hii.
Kwanza utaenda kwa nyumba ya nini ya Domingi.
No.
Lakini sasa hii huku uko ushalipa huku hivi sasa huku tuko.
Eh, huku najua ni dhao mbili. Niliingia kwanza kanyumba fulani ka dhao mbili.
Unataka kusema huku tu nyumba ni la ubiri?
Eh, hapana.
Nilikuwa nadhania ni kitu so saba.
Thao mbili hata ukiziona hivi.
Mimi nilikuwa nadhania ni kitu nini? Nilikuwa nadhania ni kitu so saba.
Hapana.
Thao mbili.
Ni thao mbili lakini bado watoi wangu wanalia daily.
Kwani venye umewatoa huko hivyo juu, kisha umewarudisha ghetto.
Eh, juu hata mwingine hata shule leo nimemwamsha ende shule amekataa.
Kwa nini?
Ameniambia mama nirudisha kwenye tulikuwa tunakaa.
Wa
Ndamrudisha wapi? Na kulikuwa kuna lipo rent.
Maggie, hebu kwanza tusaidie namba yako ya simu.
Eh? Namba yangu ya simu ni 0726 813 651.
0726 813 651.
Eh,
Namba ya Maggie ni yenye imekuwa ikirun hapo hivyo kwa screen. Ndio imekuwa hapo hivyo kwa screen, hiyo ndio namba yake. Kwa sahii kwanza ningetaka kumwombea Maggie support. Anything ata appreciate katika hiyo namba, please tumsupport. Maggie hahitaji ati hiyo support kubwa kwa sababu ametoka from A to B. Sasa hii anataka just a small support yenye anaweza rudisha tu nini biashara yake. Any support ata appreciate. Hata kama uko na 50 bob, hata kama uko na 20 bob yako na mwingine, niko sure itampatia support, anything ata appreciate. Ama hata kama yani umejiweza, yani uko tu fiti, unaweza pigia Maggie kupitia hiyo namba, na at least hata kama utambaia tu viatu tatu za kuanzia biz, hata kama ni kiatu moja, Maggie ata appreciate sana. Hakuna kitu ingine anaomba, ni tu hiyo, na akipata tu hiyo, yani arudi tu kwa job manzee, asirudi kwa ile kazi ingine ya street. Na hapo hivyo utakuwa umemsaidia, na at least watoto wake wataacha hiyo mabrain ya kwenda ya shule kukosa kukula, kwa sababu saa hii hayuko fiti. Nimempata akiwa hali ingine no, hata mimi nilikuwa nadhania is like a joke. Kwenye tu hata nimeona watoto wake ako on a serious condition. Anything ata appreciate kupitia hiyo namba. Kuna anything Maggie ungetaka maybe kutuambia?
mi mtu yoyote hapa ako nje, mi mshazoeanga kuniona na ni ukweli, mshazoeanga kusikia Maggie, lakini tu sijui ama ni hizi mademons za ama Nigeria zinaniandama sasa tena zimeshaangusha life yangu juu hata sasa sina amani, sasa silali, niko na stress mingi sana. Imagine umetoka mahali penye God amekupee pazuri, tena watu tena umewarusha. Mi sasa hata nachekelewa tena, mi sitoki nje, umenipata wapi?
Nimekupata kwa nyumba.
Eh, watu wengi wananichekelea sana huku nje, tulijua tu atarudi, ndio huu sasa. Watu wangu wachezi nje, watu wanakatadi kwenda shule. Shule sasa zimefunguliwa, wanasema mam, tutachekelewa shule.
By the way, nimekujiwa na nani na Katoi pale hivyo kwa stage.
Eh, nasema na kalikuwa na machozi, kanashinda kuniambia mam, turudi kwetu, mam, turudi kwetu. Ndarudi wapi? Mwenyezi Mungu anifungulie njia tena, na shetani kama mahali penye huko kufurahia nikiendelea mbele.
Niko sure Maggie, maisha itakuwa poa,
Tafadhali mimi nakuomba tu toke kwa life yangu, juu mimi sasa maisha yangu nishapatianga Mungu.
kila kitu itakuwa sawa. Na pia kwetu katika Dela Documentary haijakuwa tu just a story, imekuwa like kutufungua macho, kwa sababu tumejua mambo mingi yanafanyika katika hii dunia tunayoishi. Imekuwa like unatuelimisha, tumekuwa tu darasani na tunakushukuru sana.
Ya ndio bado mi saa hizi nilikuwa nimesha anzanga at least hata venye nilikuwa nimehamanga hii mtaa. Mi by the way mi sijiongeangi ama kujichocha. Mi Dela, mi kuna mademu nilikuwa nishaanza kuwapick.
Wow.
Ya na watu kwa hizi drugs ni vile saa hii sina kitu naweza pea mtu, hata saa hii hawezi nisikia. Walikuwa najuanga Maggie akikam lazima nitawape kila mtu kaso mbili mbili. Nimekusana madem kadhaa, hata wakakuja hapo watakuambia.
Wow.
Kuna dem ilikuja Dela nikashikilia, alikuwa na kunywa hizi magulu sana, na hiyo kitu nasema sana ameacha. Nilikuwa nasaidiana naye na viatu, sasa ameshaingililia tena, asina kazi, yeye ndo alikuwa ananipanguzia hapo viatu, nikienda soko namwacha hapo.
Ni kwa sababu saa hana any empowerment.
Sasa tena pia life yake imechange.
Wa, hebu nitamtafuta ama ukimpata ningetaka pia tu kubonga na yeye.
Sawa.
Utani connect na yeye tujue venye pia tunaweza msaidia katika Dela Documentary. Every single day huwa tunasaidia at least one soul kufanya dunia pahali pema pa kuishi. Asante sana Maggie, Mungu akubariki na kila kitu ikuwe sawa na ukuwe tu na hope.
Asante pia. Amen. Amen.
Mimi niko na imani kila kitu itakuwa sawa.
Eh, niko na hopes, niko na imani.
Tunakushukuru sana na Mwenyezi Mungu akubariki naendelee kukuangalia.
Asante. Amen.
Niko sure next time kwa sababu nitakutafuta tena Next time nataka nikikuja hapa hivi, yani tupate Maggie akismile. At least amerudisha job.
Kabisa.
Katika hiyo namba tumfanyie tu kitu na Mwenyezi Mungu atawabariki. Nawashukuru sana kwa venye umeendelea kusupport wengi. Kwa kweli umesupport watu wengi katika Dela Documentary, na nawashukuru sana na Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Asanteni sana. May God bless you. See you on our next episode.
Wow.